The 5,000 people. He told the disciples to go on the boat, to go to the other side. He remained behind, making sure that the crowds were dispersed and they have gone home. And Jesus went to prayer because he used to pray even after meetings. So, the Bible is saying the fourth watch. That is the last 3 hours between saa 9 na saa 12. So the Bible is not specifying exactly what was the time. Between saa 9 na saa 12 asubuhi. So Jesus is coming and following them. Okay, when Jesus saw they were afraid, he told them, "It is me, don't be afraid. It is me, don't be afraid." So Peter told Jesus, "If it is you, call me to come to you walking on water." Then Peter went out of the boat. Peter went out of the boat and he stepped on the water and he started out walking towards Jesus. On water. On water, like Jesus was walking. But now something happened. Remember, the Bible is saying that the wind was beating against the boat. The wind was beating against the boat and the boat was being disturbed. The Bible says that when Peter looked at the waves, he started sinking. He started sinking. Jesus stretched his hand and held Peter. And they walked together toward the boat. And the Bible says when they got into the boat, the wind stopped. The wind stopped on its own. There are four things I want us to get from this story. We will see about four things that are able to make you not to progress. The first thing, from verse 30, the first hindrance is when you concentrate on your challenge instead of concentrating on Jesus. When you concentrate on your challenge instead of concentrating on Jesus. Today I've come to talk to somebody to tell you, don't focus on your challenge. Focus on Jesus. Because Jesus is all-knowing, He is all-powerful, He is able. If he was able to walk on water after feeding 5,000, will he not be able to help you in your situation? So hindrance number one is when you concentrate on the challenge instead of concentrating on Jesus. Hindrance number two is fear. Hindrance number two is fear. Hindrance number two is fear. Fear. When you fear, you open up a door to the devil. Huo uoga unafanya systems zinaanza kuwork against you. Petero aliogopa. So vile alivyoona mawimbi yanapiga kwa mbisho against the boat, akaogopa. Imagine nature started working against him. Yes, nature started working against him. Fear. Tell somebody, don't fear. Because God has promised to be with you, to help you. And he has said that he will never leave you nor forsake you.
It is his promise. Don't fear. Eh? Mwalimu usiogope. Why? Why? Unaona? Eh? Unaona? Usiogope, mwambie mwalimu usiogope. Usiogope. Hata kama ni huyo daktari, kama wataka daktari, usiogope. Kama wataka, usiogope. Sema sijui kwa nini nimemwambia hivyo. Usiogope. Mwambie mtu usiogope. Now, hindrance number 3. Hindrance number 3. Hindrance number 3. Hindrance number 3. Unaona Yesu alipomshika mkono alimwambiaje? Ewe mwenye imani haba. Right? Little faith. Little faith. Little faith. Kuna watu unakuta anasema ako na imani lakini ni kama haamini kabisa. Wangapi wako na imani? Wangapi wanaamini ya kwamba hawatafukuzwa shule kwa sababu ya school fees? Haya, wewe weka mkono chini. Sasa waweza kuwa unaomba kwa mfano kwa ajili ya school fees. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naomba kwa ajili ya school fees. I'm just setting an example. Lakini baada ya kuomba hivyo unajiuliza, na kweli jameni, na vile naona baba hana pesa, atapata hizo pesa wapi? I tell you, you are canceling everything. Wacha niseme tena. Ukiomba kwa mfano kwa ajili ya school fees, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba unisaidie nisifukuzwe shule na school fees yangu yote ilipwe. Ninakushukuru kwa sababu umesikia maombi yangu, kwa jina la Yesu nimeomba. Lakini ukianza kufikiria, na kweli vile naona baba anafanya kazi EPZ, na vile EPZ hata wengine wamesimamishwa, atapata pesa wapi? Ukifanya hivyo, ukifikiria hivyo, ukiwaza hivyo, una cancel hayo maombi yote. Yes. Faith is what makes you to have what you are praying for. Don't doubt. Bwana asifiwe. So Petero alikuwa imani yake ilipungua namna gani? Listen, imani ya Petero ilipungua namna gani alipoona hali vile ilivyo? Akaogopa. So wakati unapoona hali ni ngumu, unapaswa tu kusoma neno la Mungu, because the word of God says in Romans chapter 10 verse 17. Romans chapter 10 verse 17. Faith comes by hearing and hearing the word of God. If you are praying for anything, always ask yourself, is there a word of God that is in line with what I'm praying for? For example, Psalms 24, mstari wa kwanza inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kumaanisha hata wale masponsa wako supposed to kulipia school fees ni wa nani? Ni wa Mungu. So kuna watu wanataka mahali ambapo wanaweza kuweka pesa zao. Kwa nini wasiwekeze kwako? So mwambie mtu usiwe na imani kidogo. Mwambie kama umeamini, amini ya kwamba Mungu anaweza. Look at Jesus is walking on feet and he is the one that has called him to walk. Kwa nini asitembee kama vile Yesu anatembea? Ni kwa sababu ya imani haba. Unaangalia in fact, hesabu namba fulani namba 1. Wacha niruke hiyo naenda namba 2. Wacha niruke hiyo naenda namba 10. Ukirudi tena namba 1. Usiogope. Ataweza uko naye. Ya mwisho, hindrance number 4. Hindrance number 4, doubt. Doubt, doubt, doubt. D-O-U-B-T. Doubt. D-O-U-B-T. Doubt. Doubt. And imagine now when Jesus held Peter on his hands, they walked together on the boat. Na hawakukemea pepo. Mwambie mtu wacha kuharibu wakati. Wacha kuharibu wakati. Unakemea mapepo ambayo Hakuna. Wacha kuwa na shaka, wacha kuwa na shaka, kuwa na imani, usiogope, usiangalie changamoto, mwangalie Mungu, kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. For there is nothing impossible to God. Hivyo tu, hivyo tu. Ni school fees, it is not impossible. It is possible. Anaweza kusaidia. Ni masomo, wengine hawashiki. Kuna siku mwingine tulikuwa tunaombea msichana mwingine, yaani 2 plus 2 is 2, sawa sawa. 2 plus 4 10. Unaona sasa, yaani ashiki, anashangaa kwani inakujaje? So when you pray, akili ikarudi normal, akawa ameshika. Simama kwa miguu yako. Mambo mangapi umepata? Ya kwanza, kile kinachoweza kukuzuia kumake progress, cha kwanza, concentrating on the challenge instead of concentrating on Jesus. Ya pili, fear. Fear. Wacha niende kusimama kila wakati useme hivi. Ukisikia unaoga unasema sina woga, sitaogopa. La tatu, little faith. Na kukabiliana na little faith, unasoma neno la Mungu kuhusiana na mahali popote unasikia hauna imani. Ya nne, doubt. Ati Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba uniponyeshe hii homa. Lakini kweli vile nasikia sasa au utapona kabisa. Lakini Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ni wewe umesema kwa neno lako, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Ah, niko na afya. Aha, niko na afya, sina homa. Unakuta unapona. How you believe inaponya. And that is how miracles happen. Hata kama unaona jambo iko ngumu, unasema nothing is impossible. For with God nothing is